Mtazamaji wa Global TV Online, leo tupo katika hospitali ya CCBRT kwa ajili ya msaada, ambapo leo mtoto Kennedy Godfrey amepewa miguu ya bandia kutoka kwao Lions Club Mzizima. Kennedy ni mwanafunzi wa shule ya Pugu Sekondari. Karibu sana, endelea kuangalia vipindi bora kutoka hapa Global TV Online. Mimi naitwa Zaliam Adam.
Mimi naitwa Yusuf Dalal, nimetokea Dar es Salaam Mzizima Lions. Mimi ni kanwena upande wa macho, lakini pamoja na macho tunajitolea kuwasaidia wale wasiojiweza kwa namna nyingi sana. Kwa mfano huyu Kennedy tumemsaidia miguu bandia. Namna hiyo tunapata request nyingi kutoka watu kwamba wana matatizo hiyo, wana matatizo fulani, na kila iwezekanavyo tunajaribu kuwasaidia. Hiyo msaada inatoka kwa shukrani ya wafadhili wetu ambaye wanatuchangia ili tuweze kuwasaidia wale wasiojiweza. Pamoja na kusaidia vile vile tunatoa msaada za aina nyingi sana midogo midogo, CT scan, MRI, nini, na tunafanyaga kambi za macho pia, lakini isipokuwa sasa hivi kwa hali ya ugonjwa ilivyoko, pandemic nini, tumeahirisha kwa muda mfupi.
Mimi naitwa Muzaffar Kadabai, ni rais ya club ya Dar es Salaam Mzizima Lions. Nashukuru sana kwa Mungu kumpa nafasi hapo kusaidia Kennedy. Basi shukuru pia vile vile.
Kwa majina naitwa Kennedy Godfrey Mbwambo. Mimi ni mwanafunzi toka Pugu Sekondari kidato cha tatu. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu na kumshukuru Bwana Mahmudu na kikundi chake cha Lions Club kwa sababu kwanza wameweza kutusaidia kiujumla mimi na wanafunzi wenzangu. Kwanza walianza kutoa msaada wa baiskeli, labda baiskeli 10 na mimi wakanisaidia miguu. Kwanza ningependa kwanza kuwashukuru sana kutoka ndani ya moyo wangu kwa sababu kwanza ilikuwa ni ndoto yangu mimi kusimama siku moja. Wameweza kunisaidia kutimiza ndoto yangu na naahidi nitasoma na nitafaulu vizuri. Pia changamoto tulizokuwa tunazipata shuleni kwamba wanafunzi wengi tuna crawl pale chini, alafu mazingira pale chini ni mabovu kama mnavyojua floor zetu za Tanzania zilivyokuwa zina shida kidogo, kwamba zilikuwa zinatuumiza. Kwa hiyo wakaweza kuona changamoto hiyo na wakaweza kutusaidia. Neno langu mimi kwa serikali nilikuwa naomba watuangalie sisi watu wenye ulemavu kwa sababu tunapata shida sana, watu waweze kutusaidia sehemu moja au nyingine, kwamba kutupatia msaada kama ya madaftari, vitabu na mabaiskeli. Yangu ndo hayo tu.
Okay, kwa jina naitwa Mwalimu Elvis Limo, ni mwalimu wa shule ya sekondari Pugu Sekondari. Okay, tumekuja hapa CCBRT kwa ajili ya makabidhiano ya miguu kwa kijana wetu ambaye anaitwa Kennedy Godfrey Mbwambo, ambaye ni kijana mwenye ulemavu ambaye ana miguu yote miwili. Hivyo kupitia Lions Club Mzizima Dar es Salaam wameweza kutupatia msaada wa miguu yote miwili kwa kijana wetu. Hivyo ni furaha yangu kuwashukuru sana Lions Club kwa sababu wameweza kuwa na mchango mkubwa sana katika shule yetu ya Pugu Sekondari, kwa sababu si mara ya kwanza kuweza kutupa msaada huu. Wamekuwa wakitupa msaada huu tokea awali ambapo walikuwa wanatupatia wheelchair, walitugaia wheelchair za 10 kwa vijana wetu ambao nao walikuwa na uhitaji wa hizo wheelchair. Kwa ujumla tunapenda kuwashukuru sana Lions Club Mzizima Dar es Salaam. Wito wangu mimi kwa serikali, kwanza ni shukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nao pia wamekuwa na msaada mkubwa sana kwa vijana wetu hao wenye uhitaji pale shuleni kupitia manispaa ya Ilala, yani idara ya elimu manispaa ya Ilala, nao wamekuwa wakijitahidi sana katika kutoa misaada kwa vijana wetu wenye ulemavu pale shuleni. Hivyo ninapenda kuwaiomba serikali kuendelea kuongeza zaidi misaada kwa vijana wetu pale shuleni na hata sehemu nyingine, kwani naamini vijana wako wengi sana na hata kwenye jamii zetu pia wako wengi, kwa kuwa watolewe kuwapelekwe mashuleni. Na pia kuna taasisi nyingine nje ya Lions Club Mzizima Dar es Salaam, pia na wao pia wajitolee nao waje kuwasaidia vijana, kwa sababu Wapo wengi ambao wanahitaji kuja mashule waje kupata elimu, lakini wengi wanatoka katika familia duni. Hivyo kwa kuwezeshwa, naamini vijana hao wana uwezo wa kufanya makubwa sana kama tu watapewa fursa ya kupata elimu.
Kama ulivyomsikia Kennedy mwenyewe akiongea, mwalimu akiongea, pamoja na president wa Lions Club akiongea kwamba wao malengo yao ni kusaidia watu wenye uhitaji, na wao wamesema wapo tayari kusaidia watu wote wenye uhitaji. Endelea kuangalia vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV Online. Mimi naitwa Zaliam Adam.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.